الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، في القرآن العظيم تكرم المرأة. يقول ربنا جل في علاه وعظم في عالي سماه: وعاشروهن بالمعروف. Katika Qur'ani tukufu anatukuzwa mwanamke wa Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa mwanamke wa Kiislamu ikram, anampa mwanamke wa Kiislamu utukuzo, anampa mwanamke wa Kiislamu ijlal. Anawaambia wanaume, waashiruhunna bil ma'rufi, ishini nao wanawake kwa wema. Amri hii yatoka kwa Rabbul Alamin Subhanahu wa Ta'ala, na ndani yake kuna kutukuzwa mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu mwanamke wa Kiislamu laha almusahamatu alfaala, ana mchango mkubwa sana mwanamke wa Kiislamu fi tarbiyati alajyal, katika kulea vizazi. Ana mchango mkubwa sana mwanamke wa Kiislamu fi almuhafadhati ala alqiyam alakhlaqiyya, katika kusimamia vyema tabia njema na nzuri. Fahiya rakizatun asasiyya, mwanamke wa Kiislamu ni nguzo ya msingi kabisa fi bina'i almujtama'i alislami, katika kuijenga jamii ya Kiislamu. Ndio maana Uislamu umempa mwanamke wa Kiislamu nafasi yake. An-nisa'u shaqa'iqur rijal, wanawake ni wenza wa wanaume. An-nisa'u shaqa'iqur rijal, wanawake ni wenza wa wanaume. Ndio maana Akawa mbora wa wanaume ni yule aliye mbora kwa wake zake. Khairun nas khairuhum li ahlihi, mbora wa watu ni yule aliye mbora kwa wake zake. Yani ikitaka jamii kujua mbora wao, naam, wamwangalie aliye mbora wao. Kipimo cha ubora kinatazamwa kupitia upande wa wanawake, ndipo wanapatikana mbora katika wanaume. Yote haya huonesha manzila na daraja na nafasi aliyowekwa mwanamke wa Kiislamu katika sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas ibadallah, falmar'atu fi tufulatiha qurratu al-ain wa thamaratu al-fuad. Huyu mwanamke wakati wa utoto wake, alipokuwa utotoni, qurratul ain ilikuwa ni tulizo la jicho, alikuwa ni tulizo la jicho, wa thamaratul fuad, na ni tunda la moyo. Kwa nani? Liwalidaiha, kwa wazazi wake wawili, wa ikhwaniha, na kaka zake. Walikuwa wakimpenda mtoto huyu, binti huyu alipokuwa mdogo, lakini kadhalik ni tunda la mioyo yao. Wa idha kaburat, na akikuwa mwanamke huyu, kibinti hiki kikawa, akawa ni mkubwa, akawa tayari baligha, amesha baleghe, fahiya almuazzaza almukarrama, bado anabaki kuwa muazzaza, anapewa izza, mukarrama, anatukuzwa na anapewa heshima zake. Akikuwa anakuwa ni muazzaza mukarrama, naam, mbele ya wali wake. Yagharu alaiha, wali wake anakuwa na wivu na binti yake, kaka yake anakuwa na wivu na dada yake. Fala yardha, hatoridhia msimamizi wa binti huyu, antamtadda ilaiha yadun bisu, ukunjuke mkono wowote kuelekea kwa binti huyu kwa ubaya, haridhii wali wake. Lakini kadhalik haridhii ulimi wowote umtaje kwa adha, umtaje kwa mabaya. Naam, wala haridhii wali wa mwanamke huyu, hatoridhia kadhalik atajwe kwa ubaya, wala atazamwe na jicho la khiana. Yote hii kuonesha nafasi walizokuwa nazo mabinti wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu katika sharia. Walelelewa malezi yaliyokuwa mazuri, wazazi wao wanakuwa na ghaira, mawali wao wanakuwa na ghaira, wanawafanya ihsan katika malezi yao, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith aliyoitaja al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Awsat, na ameitaja al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, wal-lafdh lahu, na lafdhi ya hii hadith ni ya al-Imam al-Baihaqi. Hadith ameitaja al-Allama al-Fahama muhaddith al-asr Muhammad Nasiruddin al-Albani katika Sahih al-Jami' kutoka kwa Umm al-Mu'minin Umm Abdullah Aisha radhiyallahu ta'ala anha, yaqulu nabiyuna, anasema mtume wetu alayhi salatu wassalam, laysa ahadun min ummati ya'ulu thalatha banatin au thalatha akhawatin fayuhsinu ilayhinna illa kunna lahu sitran minan nar. Hatopatikana yoyote katika umma wangu huu ambaye atawasimamia kimalezi mabinti watatu au dada zake watatu, fayuhsinu ilayhinna, Akawafanyia ihsani, kwa maana akasimamia malezi yao. Wa anfaqa alayhinna wa adabahunna biadabi alislam, akawaadabisha kwa adabu za Kiislamu. Ma la budda minhu min umuri ad-din, jumlisha yale mambo ya lazima katika mambo ya dini, kwamba binti huyu ayajue na ayafahamu. Hakuna yeyote atakayefanya hayo kwa mabinti zake watatu au kwa dada zake watatu, illa kunna lahu sitran minan nar, isipokuwa watatu hawa watakuwa ni wiqaya, ni hifadhi, ni ngome, ni ngao kutokamana na huyu mtu kuingia katika moto wa Jahannam. Mabinti zake watamkinga na moto wa Jahannam, dada zake watamkinga kutokamana na moto wa Jahannam. Nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Wa idha tazawwajat, na ikitokea huyu binti ameolewa, kana dhalika bikalimati llahi wa mithaqihi alghalidh, hilo litakuwa kwa neno la Allah, litatimu jambo la kuolewa kwake kwa neno la Allah na maagano magumu ya Allah. Allah anasimamia ndoa ya mwanamke wa Kiislamu. Haikuwa ndoa ila kwa neno la Allah. Allahu akbar! Angalia nafasi ya mwanamke katika Uislamu, kwamba Allah analiingilia kati jambo lake, kwamba halitimu jambo la kuolewa mpaka Allah ahusike. Naam, hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari ametaja Muslim na wengine katika ahlul ilm. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, ittaqullaha fi an-nisa fa innakum akhadhtumuhunna bi amanati llah wastahlaltum furujahunna bi kalimati llah. Mcheni Allah kwa wanawake, kwani hakika nyinyi mmewachukua hao biamanati llah, kwa amana ya Allah, na mmehalalikiwa na tupu zao kwa neno la Allah. Neno la Allah limekuhalalishia binti ya watu. Neno gani hilo? Baadhi ya ahlul ilm wanasema ni neno la al-ijab wal-qabul, nimekuozesha, nimemuoa. Baadhi ya ahlul ilm wakasema la, hapana, neno la Allah fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, uishi naye kwa wema, ikitokea hakuna budi muachane kwa wema na kwa ihsan. Mkataba huu umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakasema hapana, neno la Allah ni la ilaha illa Allah. Pale ulipokuwa wewe ni muslim ukaozeshwa muslima, wa illa ungelikuwa ni kafir, aduu Allah wa aduu rasulihi, usingelimpata huyu. Allah ana neno lake kwenye Qur'an, wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'min khayrun min mushrikin walau a'jabakum ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannah wal maghfirati bi'idhnihi. Na wala msiwaozeshe washirikina mpaka waamini, na kumwozesha mtumwa wa Kiislamu ni bora zaidi. Wala abdu mu'min khairun min mushrikin walau a'jabakum ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannah wal maghfirati bi'idhnihi wa yubayyinu ayatihi lin-nas. Al-aya. Kwa hiyo alipoolewa huyu mwanadada wa Kiislamu ameolewa kwa neno la Allah.
La la ilaha illa Allah. Naam, wa idha kanat umma, na ikitokea mwanadada huyu wa Kiislamu aliolewa akigeuka kuwa ni mama mwenye mtoto au mama mwenye watoto, naam, likiwa hilo kana birruha huwa kule kumtendea wema maqrunan bihaqillah, hilo limeambatanishwa sambamba na haki za Allah. Akiwa mama, wema wake umeambatanishwa sawa na haki za Allah. Bado huonesha ikramu ya Allah kumkirimu mwanamke wa Kiislamu akigeuka kuwa ni mama. Naam, birruha wal ihsanu ilaiha wa daf'u al-adha anha, kumfanyia wema na kumkirimu na kumuondolea mabaya yasiyofaa, kumsogezea mbali. Hilo huwa ni wajibu kwa aliyemuoa. Na akiwa ni mama, naam, wema wake umeambatanishwa na haki za Allah. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ameusia Mola wako. Waqadha rabbuka ay wasa, waqadha rabbuka ay amar, waqadha rabbuka ay aujaba. Amewajibisha Mola wako ya kwamba msimwabudu mwingine asiyekuwa yeye. Ameamuru hilo subhanahu wa ta'ala, kama alivyoamuru wazazi wawili muwafanyie wema. Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma, imma afikie hali na marhala ya utu uzima mmoja wao au wote wawili, wakaleta taswira kana kwamba wanakusumbua, lakini hawana usumbufu wazazi. Fala takul lahuma uff, usiwaambie uff, usigune, usiwasunye wala usiwanyose. Fala takul lahuma uff wala tanharhuma, wala usiwakaripie. Waqul lahuma qawlan karima, waambie maneno mazuri. Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, washushie ubawa wako wa udhalili uliotokamana na huruma, wahurumie wazazi wako wawili, akiwemo mama na baba. Wawasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah anasema subhana, wawasaina al-insana biwalidayhi, tukamuhusia mtu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Hamalatuhu ummuhu wahna, alibebwa na mama yake katika mazingira ya udhaifu. Hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn, udhaifu juu ya udhaifu, unyonge juu ya unyonge, tabu juu ya shida. Wafisaluhu fi amain, na kumnyonyesha na kuacha kumnyonyesha, kumkatikia ziwa lake wakati wa kunyonya, hilo lilipita katika miaka miwili. Anishkurli waliwalidaik, tukamwambia mwana Adam katika hali ya kumuhusia wasia wetu, nishukuru mimi, washukuru wazazi wako wawili kwa kuwafanyia ihsan, kwa kuwakirimu, kwa kuwaombea dua, kwa kuwafanyia mema na mazuri. Nishukuru mimi na wazazi wako wawili. Ilayya almasir, marejeo kwa wale ambao watakwenda kinyume na wasia wangu huu kwa wazazi wao, marejeo hayo yapo kwangu mimi, nitakuja kuwalipa siku ya kiyama. In khairan fa khair wa in sharran fa shar. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha nasu ibadallah, na ili mwanadada huyu wa Kiislamu aliyekirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikramu hii kubwa ambayo mmesikia sehemu ya ikramu hiyo, ili itimu ikramu kwa mwanamke huyu wa Kiislamu ni lazima asomeshwe dini, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, amjue Mola wake aliyemuumba, amjue mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ajue ibada zake zinazomkabili. Wallahi alazim, hatakuwa amekamilisha malezi yule ambaye atamlea mwanadada wa Kiislamu, binti yake, au anamlea dada yake, au yuko chini yake, yuko chini ya himaya yake, shangazi yake, lakini akashindwa kumlengesha katika kheri, kumjulisha katika masala ya talabul ilm, kutafuta ilmu, ilmu ya faradhi, ilmu ya kumjua Allah, ilmu ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna maana ikiwa unamlisha, unamvisha, alafu humsomeshi dini. Hakuna maana ikiwa unamtibia alafu humsomeshi dini. Hakuna maana ikiwa unaangalia ukuaji wa afya yake ukaepuka kuzorota kwa afya yake, lakini ikawa upande wa kwamba huyu anasoma dini ya Allah, jambo hilo kwako likawa ni sifuri. Hakuna maana yoyote, kwa sababu katika maana ya ile hadith fayuhsinu ilayhinna, akawafanyia ihsani dada zake watatu au mabinti zake watatu. Wakasema ahlul ilm, adabahunna biadabi alislam, amewaadabisha kwa adabu za Kiislamu. Kadhalika akawafunza ma la budda minhu min umuri din, yale mambo ambayo ni lazima ayajue katika mambo ya dini, katika mambo ambayo ni lazima ayajue binti yako, ayajue mkeo, ajue dada yako aliye chini ya himaya yako, aijue aqidatu tauhid, ajue itikadi yake sahihi, kwa sababu sala na saumu na hija na umra na sadaqa, haya yakifanywa juu ya msingi mbovu wa itikadi, wallahi alazim, hayana tija yoyote wala hayatakabaliwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hana aqidatu tauhid, aqidatu sahiha, hazikubaliwi amali zake, haikubaliwi sala yake, haikubaliwi hija yake na saumu yake na sadaka zake. Lazima haya ya kiibada yaasisiwe ala asasin matin, juu ya msingi ulio madhubut, msingi wa al-aqida. Mshawahi kuwasikia watu wanaitwa al-khawarij? Mnadhani hawakuwa wakisali? Mnadhani hawakuwa wakifunga? Mnadhani kwamba hawakuwa wakisoma Qur'an? La, la, walikuwa wakisali mpaka Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia masahaba alkiram, yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim wa siyamahu ila siyamihim, mmoja wenu nyinyi masahaba atakuja kuidharau sala yake mbele ya sala zao. Angalia haya maneno, nani anayosema? Anayasema ar-Rasulul Akram alayhi salatu wassalam. Anawaambia kina nani haya maneno? Anawaambia matabi'in? Anawaambia atba'u tabi'in? Anatuambia sisi tuliokuja katika zama hizi za mwisho, zama za fitna? La, anawaambia as-sadat al-ubad, mabwana wakubwa katika ibada, mabwana wakubwa katika ibada. Anawaambia al-muhajirin wal ansar, anamwambia Abdullah bin Amr bin al-As, anamwambia Abdullah bin Umar bin al-Khattab, anamwambia Jabir bin Abdullah al-Ansari, anamwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, anamwambia Abu Darda, anamwambia Abu Dahdah, anawaambia kina Abu Huraira na kina Anas ibn Malik, anawaambia as-sadat al-ubad kwamba nyinyi mmoja wenu ataidharau sala yake mbele ya sala zao. Sahaba aidharau sala yake mbele ya sala ya asiyekuwa sahaba. Atadharau mmoja wenu funga yake mbele ya funga zao. Watasoma sana Qur'ani hao, lakini haitowavuka kwenye makoo yao ikawaingia kwenye mioyo yao. Wanasoma Qur'an, naam sana. Ibn Abbas kabla ya kufika kwenye msikiti wao kule Harura, anasikia dawi, mvumo mithili ya mvumo wa nyuki Jinsi wanavyosoma Qur'an, wanafunga, wanasali sana, wameipa nyongo dunia. Alipokuja Ibn Abbas amependeza, wakamshangaa, wewe sahaba unapendeza namna hii, ma hadhihi alhulla, yani mbona hukukaa kidini dini, mbona hukukaa kiakhira akhira, mbona umependeza hivi wewe? Manake ni watu ambao taraku dunia, wameiacha dunia nyuma ya migongo yao, wanasali, wanasoma sana Qur'an, wanafunga sana. Lakini mwisho wa hadith anasemaje bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Anasemaje bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Anasema yakhrujuna min alislam kama yamrukuna min ad-din kama yamruku as-sahmu min ar-ramiya, watatoka kwenye dini, watatoka kwenye dini ya Kiislamu mithili ya unavotoka mshale kutoka kwenye mnyama aliyepigwa mshale huo, arramia. Lau adraktuhum, lau ningeliwadiriki hao, lau ningelikuwepo kwenye zama zao na nyakati zao, mimi Muhammad, lau ningelikuwa hai, la aqtulannahum qatla ad, la aqtulannahum qatla ad, ningeliwaua nikawasambaratisha kama watu wa Nabii Hud walivyosambaratishwa na Allah. Allah anauliza kwenye Qur'an juu ya watu wa Hud, fahal tara lahum min baqiya, umemuona yeyote miongoni mwao aliyebaki? Umemuona yeyote miongoni mwao aliyebaki? Ndivyo angewafanya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Iko wapi Qur'ani yao? Imekwenda wapi saumu yao? Ziko wapi zile swala zao? Pale walipoasis ibada hizi adhima katika misingi ya itikadi isiyokuwa itikadi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hawa itikadi yao wanamkufurisha Muislamu birtikabil kabira, kwa kutenda dhambi kubwa, kwa wao wanakuwa ni kafirun. Hii itikadi si itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itikadi yao wanawakufurisha Waislamu, wanawaua Waislamu, wayadauna ahla al-awthan, na wanawaacha wale wenye kuabudia mizimu. Haya sio maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Umeona nafasi ya aqida. Sasa unamlea ananenepa, alhamdulillah dada yako, unamlea unamnenepesha, alhamdulillah binti yako. Lakini je, vipi katika upande wa dini? Vipi katika upande wa aqida? Aqida ahamu shay ya ibadallah, walhamdulillahi rabbil alamin.